Cheni TV Online, hakikisha umetuchagua sisi kama chimbo la habari namba 1 ili tukuhabarisha yanayojiri kitaani, katika burudani na masuala mengine yote, cha msingi na cha sekondari. Hakikisha umesubscribe channel yetu, lakini umeruhusu notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunazokuwa tumekuletea kila muda, kila saa. Kuna haya yanapita pita mtaani, na sisi tukasema tuendelee kukusanua mdogo mdogo. Siku chache nyuma hapo stories zile Mbosso Khan mshedede maarufu kwa nyimbo zake fulani hivi za mapenzi laini zikipigwa tamu, hodari, kivuruge na nyinginezo zote huwezi kuzitaja ukazimaliza. Ngoma za Mbosso Khan ni nyingi sana, Marasili akaja na ubunifu mwingi mbalimbali kwa Mbosso chini ya Wasafi Classic au WCB inaongozwa na mkubwa Diamond Platnumz, naye alisema bana juzi kati anataka naye ajiengue kama vipi, naye akaanzishe lebo yake au aendelee kuwa msanii huru. Anything can happen kwa Mbosso Khan, lakini mpaka saizi taarifa bado zipo kimya. Tukawa tunajiuliza hizi taarifa kulikoni, mbona mpaka saizi hazijasanuka vipi, au mkubwa kakataliwa? Lakini mara ya mwisho kupitia ukurasa wa Baba Levo wa Instagram alipitisha peji kwamba bwana mdogo ameruhusiwa kuondoka for free of charge, yani asilipe chochote. Na maana akaambiwa kama vipi, kama mnakumbuka sakata la Harmonize wakati anatoka WCB kwa sakata refu, alitaja alipe kiasi kikubwa cha fedha sana kwa muda ule, lakini mwisho wa siku naye nakumbuka alilipa fedha zake na akawachiwa huru, akaondoka WCB akaenda kujitengenezea lebo music yake ambayo kwa sasa unaona ni Konde Gangs Worldwide, na inazidi kutisha kinoma noma, akiwa na wasanii kama kina Kinao waliwahi kuwa katika lebo yake hiyo ya Konde Gangs Worldwide inayozidi kuendelea kufanya au na Tanzania kiujumla. Lakini baadaye ikaja ikumbuka kwamba kupitia the same time the story Baba Levo naye akapitisha kwamba bwana mkubwa Diamond au muda wowote unaweza wakasaini wasanii wengine 9 ndani ya mwaka huu katika lebo yao kubwa ya Wasafi Classic. Kwa hiyo story ni nyingi kitaani, watu wakawa wanajiuliza vipi kwa nini mpaka saizi bwana mdogo bado hajatimka au hatujasikia taarifa kwamba rasmi ameondoka. Kwa hiyo bado stories nyingi wanaulizana vipi bwana mdogo anaondoka au haondoke. Kwa kama sisi Cheni Media sasa kazi yetu sisi ni kukusanua. Hakikisha uwe nasi muda wote ili tukusanue. Akiondoka tu tunakushushia taarifa, je, ni kweli amesepa au bado yupo? Thank you. Huu ni Hassan Saddam na hii ni Cheni TV Online. Hakikisha umesubscribe channel yetu hii, lakini umaruhusu notification ili wa kwanza kupata taarifa tunazokuletea kila muda, kila siku.